Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Nilisema na wakati ule nikawaambia hivi, kwa nini kwanza mambo ya shule yawe ya kuviziana? Kimsingi ikitokea jamii moja ya kwetu kule ya kifugaji imemwacha mtoto aende kuchunga, kimsingi wakati mwingine inawezekana wanakuwa wafuatiliwi sana, kwa sababu wale wanasema hata madawati hayapo hata hivyo, hata darasa halipo hata hivyo. Inawezekana, lakini sisemi kwamba hivyo ndivyo. Nasema inawezekana kwamba watu wanaacha kwa sababu hiyo hiyo. Lakini pia katika majira haya ambayo mnaona mara zote tunaendelea kusisitizwa, dunia hii tunaendelea kusisitizwa kutokusongamana sana, kwa sababu hatujajua hili jambo linalotuzuia kusongamana linaishia wapi. Hivi leo hii sasa tuje watoto wale double wote tuwarundike darasa moja, riski yake tunakadiria. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo mimi nashawishika kuwaambieni Watanzania, dira ya Mheshimiwa Rais ni dira njema sana na yenye nia njema, na ni dira ambayo watu wote wanatakiwa waiunge mkono. Sisi wananchi na wataalamu tuendelee kushauriana tu kwenye njia gani iliyo bora ya kutekeleza hivi vitu, na sisi hatutasita kutumia mawazo na maoni hayo. Ukiangalia sasa tangu tuanze kukusanya, tangu tuanze hili zoezi mpaka tarehe 30, yani ujumla wake kuanzia na zile ambazo tulishaanza kugawa, kwa sababu tulikuwa tunagawa, lakini ujumla wake kwa mtiririko tayari tuna zaidi ya bilioni 63. Yani hiyo nimejumlisha tu yote na ile ambayo tulishatoa iende kwenye kufanya kazi. Watu wengine walikuwa wanasema sasa mbona haya makadirio ukipiga na ile iliyokuwa inapigwa mbona kama ina tofauti? Tumeachilia miamala zaidi ya milioni 29 kwa wale watu ambao wanatumiana kuanzia shilingi moja mpaka 1000, yani 999. Hao wapo wako karibu milioni miamala milioni karibu miamala milioni 29.9 kwa siku. Kwa hiyo ukiraundi ni kama miamala milioni 30 kwa siku ya wale watu wanaotumiana viwango vile. Nipige jero 1 mpaka 999. Tuliiachilia yote ile kwa sababu dira ya Mheshimiwa Rais sio kukusanya hela tu, pia anaangalia na ustawi wa jamii. Na kwetu sisi hatuoni kama ni mbaya kuangalia pia ustawi wa jamii. Kwa hiyo sisi wataalamu pia tuliona hayo maelekezo ni sawa. Tuliachilia miamala karibu milioni 30 kwa siku. Sasa kwenye upande wa serikali watu wasituhukumu kwenye kukusanya peke yake, hasa hasa hii ambayo inagusa wananchi. Tungesema tu tunataka mapato tu, tungeweka kwenye neti hata wale miamala milioni 30 kwa siku, lakini ni watu wadogo sana. Kama wanatumiana viwango hivyo, maana yake ni wadogo sana. Tuliona hata kama pana loss, na ni kweli pana loss, ungeweka hata shilingi moja kwenye miamala milioni 30 kwa siku, hivi ukiweka shilingi 5 kwenye miamala milioni 30 ni kiasi gani? Mmeona kiwango chake? Kwa ni kiwango kikubwa tu, lakini Mheshimiwa Rais alisema hapana, hata kama ni makusanyo, lakini lazima tujali pia na ustawi wa jamii. Tuko na rais muungwana sana na anasikiliza sana maoni ya wananchi wake, na anashaurika sana na anafuatilia kwa ukaribu sana matumizi ya fedha za Watanzania ambazo zinapatikana kwa namna ya kodi. Kwa hiyo hii tuliyofanya sasa tumepunguza kwa hiyo asilimia 30 kama nilivyosema, lakini pia mtu mwingine angeweza kusema sasa kwa nini hamkupunguza zaidi? Tumesema tumeachilia hapo kwa sababu kuna kazi nyingine inaendelea. Kwa hiyo niwaombe tuone hiyo kazi tutakapokuja kuitangaza, Watanzania wataangalia hiyo kazi imetufikisha wapi. Inayokamilika ile nyingine niliyowaambia itahusisha Teknolojia kwenye masuala haya ya kimtandao, ya mitandao ya simu, ambalo zoezi hilo linaendelea kufanywa na Benki Kuu ya Tanzania. Tayari walisha present kwenye kamati za Bunge, kwa hiyo liko kwenye hatua ambayo ni nzuri. Kwa maana hiyo litakapokamilika lile tutafanya tena hiyo tathmini. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeangalia pia na ile ya upande wa wenzetu wa watoa huduma. Kama nilivyosema, tuliangalia kwenye vile viwango, kwa mfano viwango vingine hivi vya serikali kwa shilingi 10, na sasa hivi baada ya kuweka hii asilimia 30 kwenye shilingi 10, 11, 19, 30, 70 hivi ambavyo kwa upande wa serikali imeweka shilingi 10, 11, 19, 30. Tuliwaambia wenzetu kule, huu mzigo unaolalamikiwa msiwe mnanyosha vidole kwa serikali tu, huu ni wenu huku na ninyi mnatakiwa mtimize kawajibu ili watu wetu wafanye shughuli vizuri. Kwa hicho ndicho tulichokilenga. Na sisi hatukutaka kabisa tu kwamba sasa hata hiyo 10 tuiondoe, kwa sababu 10 hiyo moja moja ndio hiyo inaenda kuokoa sasa hayo maisha ya watoto wetu, ya mama zetu, pamoja na hicho ninachokisema. Na wale watu wetu hata kama itatokea ameguswa moja moja, hata ambaye yule alitumiwa yuko kijijini, kama katoa mchango, sisi tunaendelea kuamini kwamba tunajibanabana. Tunaendelea kuamini kwamba tunajibanabana, kwa sababu pia narudi kueleza kwamba wale watu walioko kwenye vijiji kule, kwenye zile kata zetu kule, pia ndio hao ambao wana fursa ndogo sana ya wapi wampeleke mtoto wake kama hatutatengeneza hiyo shule ambayo iko pale. Wengine huku hata zile za binafsi tunachagua na shule pia, kama nilivyosema kwenye upande wa hospitali, tunachagua na shule kwamba hii sijui au nimpeleke hii, ana anaweza akasoma soma hiyo sema sijui nimpeleke hii. Wapo watu tunachagua hivyo. Sasa maeneo mengine watu wanapendaga sasa kuanza kuangalia sasa hawa ambao mbona wanafanya hivyo. Mimi kwa mtazamo wangu huwa sipendi kumlaumu kama mtu anafanya hivyo, huwa natamani tuwawezeshe na wengine wengi tu wafanye hivyo. Mimi ni mmoja wa mfano ambao wanajitolea. Mimi wazazi wangu wote hamna ambaye aliwahi kwenda hata darasa moja la kwanza tu shuleni, hawakuwahi kwenda wote. Kwa hiyo wao waliachwa, ilikuwa bahati mbaya sana wakaachwa na mzazi wao bado wadogo, wakajikusanya kusanya hivyo hivyo, wameendaenda. Leo hii badiliko hili ni kwa sababu kuna wazee walijibana wakajenga zile shule, tukaenda shule, tumekuwa na wide choice ya aina hii. Tumekuwa na wide choice ya aina hii. Uzalendo sio wote tu kwamba tusubiriane tuwe maskini. Uzalendo ni tuwafanye wote wawe na wide choice, wawe na fursa nyingi wanaweza wakaziamulia kwenye masuala ya hospitali. Kwa hiyo tunapohangaikia kwamba hawa watoto wote na wenyewe wasome, tunaamini miaka ijayo watakuwa na fursa nyingi za wawapeleke wapi watoto wao, wawapeleke hospitali gani watoto wao, hospitali ya serikali iwe iko pale, hospitali wachague wenyewe kama wengine walioko mjini wanavyochagua wenyewe. Hiyo ndio dhana na dira ya Mheshimiwa Rais.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.